Wayaqulu, na pia Mtume alikuwa anasema almuslimu akhul muslimi, Muislamu ni ndugu yake na Muislamu, Muislamu ni ndugu yake na Muislamu, la yadhlimuhu, wasimdhulumu. Mtume alijua kwamba ikifika mahala kama atadhulumiwa mtu basi hapakaliki, si salama hiyo eneo tena, kwa sababu tayari yule aliyemdhulumu anamuomba Allah na zile dua zile zitamrudia huyu, huyu atapata balaa. Pia hakutokuwa na nini, lazima kutakuwa na vinyongo katika nyoyo zao. Kila mtu atamwangalia, vifundo vitakuwepo na vifundo havitakiwi. Sasa akawa anatahadharisha dhulma, hapana, isifike mahala ukamdhulumu ndugu yako. Wala yaslimuhu, wala usimwache ukadhulumiwa. Mnusuru, unsur akhaka dhaliman au madhuluman, mnusuru ndugu yako anayedhulumu asidhulumu, au madhuluma, au aliyedhulumu aliyedhulumiwa umrudishie haki yake, umbane yule aliyemdhulumu amrudishie haki yake, usiache. Waman kana fi hajati akhihi. Mtume anaendelea kujenga jamii katika mji wa Madina, anasema kuambia masahaba siku ile, ambaye atashughulika na haja ya ndugu yake. Ukasikia haja ndugu yako ana shida, ana tabu, ana tatizo, ukalivaa lile tatizo likawa kama lako. Kana Allahu fi hajati, Mwenyezi Mungu atasimama katika shida ulionayo. Tofauti na sasa ndugu zangu, ni baadhi ya ndugu zetu wengine wanaegeuza mambo haya kabisa. Leo ikitokezea mtu ana haja, anaangaliwa ana wadhifa gani, wa aina gani huyu? Kijana mmoja tu anauza mananasi pale au anasukuma mkokoteni, basi atakufa na shida yake. Hata kama atatuma mtu kuambia Waislamu fulani ana hili na hili. Lakini ikitokezea mtu anako maarufu fulani au anacho yeye kidogo, usisikie bwana. Watu wote wale wafanya biashara mstari wa mbele bwana, watapeleka kila kitu pale. Hajiulize huyu aweza kujinunulia mwenyewe, aweza kufanya lolote, hata dawa nini. Sasa mwenda mwapeleka nini pale? Hatusemi msipeleke, lakini mbona mwakimbilia wote, kuna nini? Ni kwamba siku moja na wewe ukiwa na shida kuangalia, ndio maana yake. Kwa malipo hayapo, hakuna malipo tena hapo. Naam, kwani kuna nini tena hapo? Lakini sasa nikimsaidia huyu, kwani kesho atanipa nini hata nikiumwa? Tumekuwa na matatizo makubwa sana. Kesi hizi zimekwenda mpaka kwenye maharusi, mpaka kwenye vilio. Angalia, kuna vilio tofauti kabisa. Kilio cha mlala hoi kinajulikana. Watu wanafikiria, jamani, sasa tufanyaje? Tena wale wanaofikiria ni watu wa kawaida, huyu ni ndugu yetu katika imani. Lakini kilio cha mfanyabiashara utazani kuna sherehe. Sijui haya mafundisho anayefundisha nani. Unasikia mtu anasema mimi naleta katoni 10, wanashindana bwana. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata kama gari yake ikipata pancha, yeye hata huyu atampa gari yake huyu. Ndio maana yake. Hakuna dini hapo. Hakuna dini. Na haya mambo yamekuwa yakiota mizizi. Mtume hicho kitu hakukitaka kabisa. Alitaka jamii iwe moja. Hapana tofauti. Hakuna tofauti. Nani ana fulani ana tatizo? Ni nani? Ni ndugu yetu katika imani, tunafanya naye ibada. Sote tutoke. Tusijenge tabaka kwenye dini ya walionacho na wasionacho. Walionacho wasionacho ni hii inakuwa ni nyumbani kwako wewe na watoto wako. Lakini likitokea tatizo isijulikane hili. Ndugu zangu, tuangalieni sana. Haya mambo yamekuwa yakirudisha Uislamu nyuma. Yanatengeneza tabaka. Na inafika mahala wasionacho wanawaangalia vibaya walionacho. Na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu pia alifaradhisha zakatul mal. Zaka ya mali inaenda kwa matajiri, wanapeana wao kwa wao? Hapana. Wewe mwenyewe utaona haya, utampaje mtu anacho? Itakwenda kwa nani? Itakwenda kwa huyu mlala hoi. Kwa nini? Moja ni kwa ajili ya kujenga kwanza. Hikma, umetekeleza nini? Amri ya Allah. Chini yake kwanza hii umetekeleza amri ya Allah. Chini hii inajenga mapenzi na udugu na kuthaminiana. Yule aliye chini anasema fulani kathamini mpaka kimefika kwangu. Anakujengea mazingira mazuri na wanakuangalia mtu mzuri. Simeelewa jamaa? Kwa tujaribu kutoka huko tulikokuwa, iwe sisi kwa mtu wa kawaida Kwa mtu ambaye analiangalia jicho kali, hata kama ingelikuwa ni dai, dai anatakiwa apathamini zaidi kwa sehemu ya chini zaidi kuliko kwenye kitu chochote. Awathamini wale watu wale wa chini zaidi. Umeelewa? Lakini zaidi sio kwamba hawa wajua, sio awape nafasi yake, lakini hawa wa chini ajitahidi sana. Huyu ambaye yeye ana nafasi kidogo, hata akimwambia ana dharura anaweza kumwambia bwana na hivi na hivi, atamuelewa. Lakini huyu wa chini hata kama ni dharura zake ajaribu kuvunja aende amsaidie lile jambo alionalo. Kwanza wa chini anafarijika sana, hana watu huyu. Lakini wenye nacho siku ile kila shehe atapelekewa gari, kamchukua nyumbani kwake. Siku hiyo utakuwa mfalme bwana, unachukuliwa, utawekwa pale, utakula unachotaka, utafanya hivi. Sasa hii mambo ni janja janja hii. Hakuna dini ya namna hii. Hamna dini ya namna hii. Sio, umeelewa? Tunataka kitu kimoja. Huyu ni nani? Ndugu yetu fulani. Anacho, hana, sote tunatoka. Ni nani? Ni ndugu yetu. Nani katika imani? Jamani twendeni, twendeni. Basi hichi ndio kitu tunachotakiwa. Na ndicho mtume alichofanya. Angalia mtume, hizi hadithi ninazozisoma. Huu mrorongo huu anaweka watu warudi wawe pamoja. Hiki ndio kinachotakiwa. Kizuri sana. Wallahi watu wanafarijika sana wanapowaona waumini wenzake wametokea. Hakuna kitu kitamu kama hichi. Mimi siku moja nilikuwa naumwa, wanafunzi wangu wa hapa wakafunga safari, wametumwa wawili wakaja mpaka nyumbani, wakanikuta Kiseke. Nilifarijika sana kwamba hao wamegundua thamani yangu. Au unasemaje bwana? Wamegundua nini? Thamani yangu. Walikuja, walichopanda sio walipanda nini, mpaka walifika niliko, na wakakaa na mimi, wakaniletea salamu, tukabadilisha. Nikasikia ahueni kabisa. Nilikuwa naumwa hakika, ila sina tabia kusema naumwa. Ila sasa huku ni darasani, nitawaambia kila siku hudhuri, inabidi niwaambie ninaumwa ili wanielewe kidogo, kwa sababu sasa siku zitakuwa nyingi. Si umeelewa bwana? Nilifarijika sana. Wamekuja wanafunzi wangu. Umeelewa bwana? Kwa hiyo usione kwamba watu kutambua nafasi yako ni kitu kikubwa sana na inatia moyo sana. Usifikirie tu pesa peke yake. Maneno, faraja pale ambako na nini. Na saa nyingine mtu anaweza kuwa hana hata paracetamol. Haya majumba jamaa yameficha mambo mengi. Wewe unamkadiria nayo kumbe hana. Ikawa siku ile umepeleka paracetamol au umepeleka nini, ikawa ni sababu ya shifa kupona kile ulichopeleka. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tushikamane kama mtume alivyowahimiza masahaba wakashikamana. Tupendane kwa ajili ya Allah, tupendane kwa ajili ya Allah.